Leo bwana, Tanga yetu hii bwana, majira ya saa 9 pale Tangamano pale watu watathibitisha kwamba kweli hakuna Mungu kama wewe. Semina kubwa kabisa ya neno la Mungu ambayo inaanza leo tarehe 2 mpaka tarehe 6, na matangazo uko ukiyasikiliza hapa na mtumishi wa Mungu kwa pia ukisikiliza, atakuja atakuja atakuja, hatimaye amefika. Na moja kwa moja tunakwenda kwenye mazungumzo yetu tuweze kufahamu pia leo wametuandalia kitu gani ambacho wamekuja nacho na mkoa wa Tanga pia kwa ujumla kwenye ile semina saa 9 pale. Itakuwa kuna nini, kuna nini tutafahamu hapa. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Maana naona ni upako leo hapa.
Leo ni leo.
Amen.
Sawa, na itakuwa hivyo. Na tutarajie nini sasa kwa wakazi wa Tanga kwa hizi siku ambazo mkutano?
Namba moja, kwanza kila mmoja atambue kwamba Mungu anamjali. Hiyo tu. Mungu hajakuleta duniani kwa bahati mbaya uteseke. Hiyo namba moja. Lakini namba 2, Mungu ameweka njia ya kila tatizo, kila jaribu, kila shida. Njia hiyo ni moja tu inaweza kumtoa mtu hapo. Ni Yesu. Ni Yesu tu. Alafu ya mwisho, tusinyimane haki ya kupokea baraka zako kwa sababu ya dini. Dini sikufunge mahali ikakuweka wewe kifungoni, hata ukashindwa kutokea kwenye baraka, ukaishi kwenye dhiki. Kwa hiyo hebu weka tu dini. Dini ni sawa, ni nzuri, kila mtu ana dini yake. Iweke tu katika eneo lako, usihangaike, lakini njoo usikiliza kile Mungu alichokutaka. Inawezekana ukafikiri kwenye dini ndipo mahali nimefika, kumbe Mungu yuko zaidi ya dini, yuko zaidi ya madhehebu, yuko zaidi ya zile ukuta za mahali tunapoabudia. Mungu anaweza kafanya jambo lolote na mahali popote. Kwa hiyo watazamie kwamba katika ule mkutano Mungu anaenda kutenda miujiza mingi, anaenda kuponya watu, anaenda kuwafungua watu. Kuna vifungo ambavyo vingine vimewafunga watu kutoka tumboni mwa mama zao. Tangu tumboni tu, Biblia inasema kulikuwa na mtu kiwete tangu tumboni mwa mama yake, na amekuja kuwa mtu mzima akajiita yeye maskini, akajiweka tu kwenye mahali anaomba msaada, lakini wakati anakuja kuponywa, kile kifungo kilipovunjika, hakuwa maskini tena, hakuwa ombaomba tena. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaweza zikazaliwa na mtu na akakosa njia kwenye ofisi yoyote ya kitaalamu ya ushauri, lakini kwa Mungu inawezekana. Akakosa hata msaada kwa njia ya dawa, lakini kwa Mungu inawezekana. Kwa hiyo hebu aje yule anayetegemea kwamba siku moja na mimi nataka kuwa mtu fulani, nataka ndoto zangu zitimie, nataka nione neema ya Mungu imenitendea, hata vizazi vyangu vitakapokuja viseme kwamba palikuwepo na mtu duniani alifanya kitu fulani.